Unaelekea wapi?
Nipo kwa ajili ya kumtafuta mgeni wangu, na hapa naelekea kumtafuta maana bado sijamuona.
Eliza, tangu siku ya kwanza ninaonana na wewe uliuvutia sana moyo wangu, ila mimi sina mchumba wala mke. Nimekupenda wewe, nahitaji nije kwenu nitoe posa ili uwe mke wangu.
Ni sawa, ila kwa sasa nina mambo mengi. Namtafuta mgeni wangu, nitafute kwa wakati mwingine, tutaongea.
Ni sawa, hata mimi nimekuja kwa ajili ya kuzunguka tu mazingira kuyaangalia vizuri. Kama hutojali, tunaweza kuongozana na wewe.
Sawa, hamna shida.
Haya, poa.
Wangaluka mayo maganga. Eish. Good morning teacher. Fine, thank you sir. Oya. We, usisasha huyu.
Eh,
Ah. Atafuta wazungu wasema na kung'wele juma huku. Ah! Sasa sikia. Huyu amefuata nini hapo?
ni mgeni aliletwa na mume wangu.
Oya, huyu anatania. Sasa sikia. Afu huyu yule mdogo wako nani?
Majengo.
Majengo sokoni music. Nimkute na yeye yule Eliza yule. Wewe si alidedi akafa akafariki yule. Yule sijui mzimu sijui mzuka zombi si zombi. Afu ana mazoea nalo watamlambula maziwa basi. Kwa naenda huku huku.
Popote tu ni njia.
Afu kuna hiki zako akija huyu mtoto huyu mwambie namtafuta na yeye. Shachoka mimi kutumia nani hii. Majengo sokoni music. Ui! Imeachwa sitaki tena maswali.
Ah, mjomba huyo? Heshima yako mjomba.
Salama tu, vipi utokako huko?
Ah, zoko nitokako mjomba wangu ni salama. Tiani, tiani. Tiani hewa. Ah, hakika ni za kwetu. Ah, mjomba. Kwanza afadhali nimekuona mjomba wangu.
Sasa.
Kwa sababu kwenye moyo wangu, yani kuna vitu vinakaa vinameng'enya meng'enya, vinapekecha pekecha kana kwamba kuna mtu ameshikilia sindano anatoboa toboa moyo wangu. Kuna maumivu. Mjomba, kwenye familia yako kuna jiko mjomba, na jiko hilo linagombewa kama mpira wa kona.
Unamaanisha nini kusema kuna jiko kwetu?
Ah, mwenyekiti I'm so sorry madam. Msukuma anakuambia thank you sister, give me the water. Nisamee mimi.
Kama umekuja na kesi, kwangu sio muda mwafaka. Kuna mahala naelekea kidogo.
Hii sio kesi mwenyekiti. Ndio maana nikasema I'm so sorry sister, nisamee. Bwana, leo nimeuza mbuzi hizi moja. Nikasema hizi mbuzi nilizouza, yani leo namchukua mwenyekiti, twende out tukatumie vyombo, nataka nikakuleweshe. Nikapita na kwenye ule mji wa nani ule wa Mkuza, kuna jamaa wangu yuko pale anaitwa Majengo Sokoni Miuzi. Utafikia hapo mwenyekiti. Ish. Samahani mwenyekiti, eh? Majengo ndo akija atafikia hapo. Umeona bwana? Nikapita pale kumfuata Majengo, nimchukue Majengo, nikuchukue na wewe. Nikawapige vyombo wote. Kweli utumiaji mwenyekiti. Ah. Bwana, ule muda nimesimama pale kwa macho yangu hayo mawili, la tatu ni kwa wale walio left group eh.
Kwanza nitake radhi, nimekuweka kwenye mtanziko. Ninapomaanisha jiko, simaanishi jiko la mkaa wala jiko la kuni. Namaanisha beautiful inyinyi feti, mtoto cheupe Kama endi haja, akitembea kama anakwenda kama anarudi. Umeshanielewa mjomba? Sasa kuna kidudu mtu kimeingia hapa katikati. Kimepokeana kama michembe ya kiangazi. Kinataka kupoteza furaha yangu. Na mimi nikasema mimi na mali na mashamba na matrekta, sawa mjomba eh? Na mazao, sawa mjomba eh? Kama ni pesa hapa ipo. Mimi ndo Kazungu, mtoto wa Aginesi. Kila kitu kipo babangu. Shop money ipo mjomba. Kwa hiyo leo nimepanga siku ya leo nije kwako nilete nini? Pesa kwa ajili ya mahali ya kumposa Feti.
Ah, kumbe Feti.
Mjomba.
Ah, sawa. Lakini ujio wako huu umekuwa kama vile una bahati mbaya.
Mimi sijaona kwa macho yangu hayo mawili. Si nikamuona Sasha basi. Nikasema huyu mwenyekiti ameshindwa kuiona hata mimi beautiful boy. Wa hii maya aniozeshe Sasha. Unamwozesha Mkuza. Yule jamaa atampiga ngumi Sasha, meno yote ya chumbani yatang'oka.
Rudi nyuma kidogo kwenye mada yako. Umesema umemkuta nani kwa Mkuza?
Nani huyu? Huyu mjomba wako basi. Sasha yupo kwa Mkuza, afu alikuwa ameshikana hivi, Mkuza anampiga busu. Nikasema ishi, Mkuza malaya huyu, anapenda wanawake, utafikia amezaliwa nao. Afu anafikiri ni maugali yale. Mwenyekiti, bora tonge ntunuku mimi. Nishachoka kutumia zangu sabuni. Bila kutumia sabuni na busu mpaka ukuta. Ah, nishachoka. Tafadhali mwenyekiti, bora ungeniozesha mimi pale.
Inatosha kijana. Labda nikufahamishe kitu. Hapa kwangu hakuna hata mmoja ambaye anayetumia kinywaji hicho unachokitumia wewe. Hivyo basi, unapojijua unakuja kutoa taarifa yoyote hapa kwangu, usio unatumia hichi kinywaji. Asante kwa taarifa yako.
Ah, samahani mwenyekiti. Yaani hapo unavyoniona sijanywa, ni vile tu chupa limeamka na chai.
Uhura humilila ndiselemia undi mazuba safi sana wako wasipoti wakulola uhura humilila ibumbo lye bukundya kondi mbawile.
Hicho kitu nachokizungumzia ni kizuri, lakini Feti amesafiri kidogo, ameondoka yeye na mama yake, ameenda msibani. Mimi mwenyewe hapa kijijini nimebaki kama mwangalizi wa hizi mifugo, kwa sababu unajua Feti ndiye alikuwa kila kitu. Sio kwamba siumii, naumia, ila sasa nitamwacha nani hapa nyumbani? Imebidi tu nibaki, ndio maana unaniona hapa.
Mjomba, mimi Feti nampenda kutoka kwenye kilindo cha moyo wangu.
Ndio.
Feti ndo maisha yangu. Amebeba taswira yangu, dira yangu, hata kizani napata mwanga kupitia yeye. Nikimpoteza mjomba, nimepoteza kila kitu. Na malengo na huyo mtoto. Hafu mbali na yote, mimi pia nimesoma, yule hajasoma yule nani sijui Mkolosai. Hana elimu babangu yule. Mimi hapa nilipo nimesoma mpaka MEMKWA. Elimu ipo.
Haina shida mjomba, ila usikate tamaa tu, wakishafika tutakujuza.
Nimekupata mjomba.
Kuza, mbona unanipita hapa kama hujaniona na hata salamu umeshindwa kunipa?
Mwenyekiti, yaani mimi nimepita hii njia sijaona mtu hata huyu mmoja. Na hata hivyo nashangaa kukuona wewe. Ila useme nina mambo mengi yamenivuruga kwenye akili yangu. Yaani natembea barabarani na waza jinsi ya kufanya. Kuna ng'ombe nilikuwa nimempatia bwana Mkolosai dume kwa ajili ya kupanda kwake. Lakini yule ng'ombe Mkolosai akaja kuniambia Amekuja bwana Kisofa, kachukua ng'ombe za Mkolosai, kakusanya mpaka na ya kwangu kaenda nayo. Hivyo nilikuwa naelekea kwake kwa ajili ya kuongea naye anirudishie ng'ombe wangu. Hivyo ndo maana wenda sijakuona.
Haya, tuachane na hilo. Mbona siku hizi tumekuwa tunafichana baadhi ya vitu?
Kukuficha? Mbona sijakuficha kitu mwenyekiti wangu?
Nimepata taarifa kwa huyu kijana ambaye ni mlevi hapa kijijini. Ameniambia mjomba wangu Sasha anaishi kwako, upo naye pale. Ni kweli?
Mwenyekiti, siwezi kukuficha. Mimi nilikutana na mjomba wako Sasha akiwa ameumia, ila sijui kilichomuumiza ni nini. Hivyo nikamuomba nimsaidie nimlete nyumbani kwako pale, yeye akawa amekataa, na akaniomba nimpeleke nyumbani kwangu kwa sababu ninakuheshimu wewe, jumla ya familia yako nzima. Nadhani kosa langu ni kutokukupa taarifa.
Sawa, hakujaharibika kitu hapo, maana mimi na wewe ni maswahiba. Kwa hiyo yeye kuishi kwako sijaona tatizo, ila kuna kitu hapo nahitaji unisaidie.
Mimi nikusaidie wewe? Kitu gani hicho?
Yeye kuja hapo kwako amekuja na mizigo yangu. Kuna tunguri pamoja na pembe. Hivi ni vitu ambavyo navitumia kwenye matambiko yangu. Hivyo basi, ninachokihitaji unichukulie vile vitu uniletee. Na labda nikufahamishe kwenye hilo, endapo utafanikiwa kuniletea tunguri pamoja na pembe yangu, basi hapa kijijini nitakuteua we mmoja ya kiongozi.
Mwenyekiti naye bwana. Mimi niseme asante, na pia kwenye swala ulogusia la uongozi, kweli mimi napenda uongozi. Napenda sana, napenda kuwa kiongozi kama wewe, unaheshimika na mimi niheshimike. Kwa hiyo swala la kukuchukulia vile vitu na kukuletea, hata usiwe na shaka, mimi naenda kuvichukua huu muda na kuletea.
Sawa, fanya hivyo.
Vipi tena Mkuza, kuna nini?
Nimeitwa na mjomba wako Chendu, na maanisha Kironga wa Kironga, mtawala wa hiki kijiji. Kuna mtu ameenda kumpatia taarifa kwamba mimi naishi na wewe hapa, tena ni yule kijana cha pombe, yule mlevi yule, na ninamtafuta yule mimi, nisipomkata mkono wake mmoja basi ni mguu mmoja. Tuachane na hayo. Chendu alivyoniita alikuwa ni mwenye hasira sana. Kwa nini sijamwambia kuwa wewe unaishi hapa? Na kama nilivyokuahidi kuwa sitosema kwa mtu, lakini kwake nimesema kuepusha moyo wangu. He, cha kushangaza akaingia kwenye kuchekelea kama kafurahi hilo jambo. Lengo lake sikulijua, ila akaniambia nimsaidie kitu.
Kitu gani?
Ni zile tunguli ulizozileta hapa nyumbani kwangu.
Bwana Mkuza, mbona sikuelewi? Una mambo mawili mawili wewe. Wewe si nilikupa msaada wewe?
Sikupinga kwa ahadi aliyonigeia. Kasema sasa nikipeleka hayo matunguli yako atanipatia madaraka machache katika hiki kijiji. Si unajua mbamba ngoma anavutia kwake hapo. Hata kama ungekuwa wewe ofa kama hiyo ungekataa tena kwa mtu kama yule. We, sikupinga kwa sababu hata mimi mwenyewe nina uchu wa madaraka na nayataka kweli kweli.
Mbona sasa unataka kunisaliti wakati ulishaniahidi utanisaidia?
Yani kweli wanawake sijui nyinyi mpoje yani. Wewe sijakusaidia, nimekutunza hapa kwangu, matunguli umeyatunza hapa kwangu, hata huo pia ni msaada mama.
Sawa? Kwa hiyo kama msaada nimekupatia tayari, na hata mimi kutoka kule kuja kukupatia wewe taarifa pia ni msaada, maana vinginevyo ningeingia ndani ningezichukua zile tunguli ningekuwa nimeshampelekea. Nimekuita hapa na huo ni msaada kukuelezea.
Sawa bwana Mkuza. Kama mjomba kaamua, acha na mimi niamue. Kama unavyojua bwana Mkuza, mamangu ameniachia mali nyingi sana hapa kijijini. Mashamba, ng'ombe na chingine. Wewe unataka madaraka? Sasa unaonaje mimi nikimmaliza mjomba wangu afu ukakalia kile kiti cha mjomba wangu? Na kijiji chote kizima hiki ukakiongoza wewe.
Ana jema, kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama sio